Neno la Mungu ni hatari na ni kutokufikiri kwamba neno linaweza kuleta faida gani wakilikubali ama hasara gani wakilikataa. Twende pamoja nami. Mwanadamu ni nani hata apinge Injili? Mwanadamu ni nani hata akatae wokovu? Mwanadamu ni nani hata atukane neno la Mungu? Mwanadamu ni nani hata azuie mkutano? Ewe mwanadamu unayesimama kupinga neno lake Mungu, ujue ni sawa na mjinga mwenye hasira kali aliyemtukana mkunga akiwa na mimba. Mwanadamu unayesimama kupinga neno lake Mungu, tambue ni sawa na mjinga mwenye hasira kali aliyepiga ncha ya mkuki kwa teke. Badala yake ni maumivu, badala yake ni majeraha, badala yake ni uchungu mzito, badala yake ni hasara. Hili neno, ni uzima,
Neno la Mungu ni uzima.
Hili neno lake,
Neno la Mungu ni chakula.
chakula, Hili neno,
Neno la Mungu ni uzima.
ni uzima, Hili neno lake,
Neno la Mungu ni chakula.
chakula, Neno la Mungu lahubiriwa kuitafuta roho yako, nawe dada wasema unahisi kutapika, imeandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha siku hizo. Neno la Mungu lahubiriwa kuitafuta roho yako, nawe ndugu wasema unahisi kutapika, imeandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha siku hizo. Dhambi ulio nayo ndiyo mimba aliyokupa Bwana wako Shetani. Uovu uliobeba ni mimba aliyokupa Bwana wako Shetani. Kimbia haraka uje kwa Yesu akutakase maisha yako, utapona kwenye neno lake.
Neno la Mungu ni uzima.
Wote wenye kiu na njaa watashiba neno.
Neno la Mungu ni chakula.
Ni chakula, Hili neno lake Baba,
Neno la Mungu ni uzima.
uzima, Ulipate neno,
Neno la Mungu ni chakula.
Uje kwenye neno,
Neno la Mungu ni uzima.
Usilipige neno Watashiba